Exclusive kupitia Gossip Mic ya SamMisago TV, niko na Devota. Devota, mambo vipi?
Poa za kwako.
Safi. Imekuwa ni faraja sana kukuona leo umefika katika studio zetu za SamMisago.
Mhm.
Unafahamika kwa jina la Devota, by the way, jina lako halisi ni nani?
Mhm. Ndo jina langu halisi Devota. Yeah.
Devota.
Mhm.
Okay. Kwa nini on Instagram unajiita Devo Black?
Nilitaka kutofautisha kwa sababu akina Devota wapo wengi kutokana na rangi yangu nyeusi, kwa hiyo nikataka iwe rahisi watu kunifahamu zaidi.
Yeah. Okay.
Mm.
Nice. Devota, unajishughulisha na mishe gani?
Mi ni mfanya biashara.
Yeah.
Yeah. Ila kwa hapa nyumbani na dili na biashara vinywaji.
Biashara ya vinywaji.
Yeah, nina liquor shops.
Okay.
Mm.
Biashara ya vinywaji kwa maana ya vinywaji gani?
Mchanganyiko, lakini sana sana nadili na pombe.
Pombe.
Yeah.
Na unaifanya kwa mfumo gani?
Mm. Kwa mfumo wa liquor, nafikiri utakuwa unaelewa maana ya liquor shop.
Yeah.
Yeah.
Yeah, mi naelewa kwa ambao hawafahamu.
Kwa ambao wafahamu, kwa bei ya jumla nauza na kwa bei ya rejareja pia. Mm.
Na una ofisi yako maalum
Yeah, na ofisi maalum.
inapatikana wapi?
Ipo Millennium Tower, Maisha Club ya zamani, maeneo yale.
Okay.
Mm.
Nice. Umefahamika sana kupitia Dulah Makabila. Dula ulikutana naye wapi?
Dula. Tulikutana hapa hapa mjini.
Hapa hapa mjini.
Kwenye mishemishe, mchanganyiko wa watu, ndo tukakutana huko.
Yeah. Okay. Lakini pia ilitajwa kuwagonganisha Dulah Makabila na Lava Lava, sio? Wewe Devo wewe. Ulishawahi kuwa kwenye mahusiano na Lava Lava? Is it true?
Yeah.
For how long?
Siwezi kuliongelea, ni muda mrefu ishapita. Kwa sababu sasa hivi tayari niko na mtu mwingine. Alafu mpenzi wangu wa sasa hivi ambaye ni Dula hapendi sana tuongelee kuhusu huyo mtu. Yeah.
Yeah, okay. Na inakuwaje unapokutana na comments zile za bwana yule bwana deserve kabisa kuwa hata na Dula, hata Lava Lava wenyewe hakudeserve kuwa naye?
Comment nyingi. Sio tu kwa watu wa kawaida, hata katika familia comment zilikuwa nyingi kutokana na Dula mwenyewe anavyojiweka. Si unajua mtoto wa mjini, singeli, sijui nini
Kwa hiyo ulikuwa unakutana na comments nyingi sana kutoka kwa familia kwamba yule muhuni yule.
sana. Yule muuni hafai, na historia yake ya watu ambao wamepita kwake.
Yeah.
Ya, anakuchezea tu nini, atakupotezea muda. So sijui, let's see, kwa sababu hatuna muda mrefu, lakini naona nuru kwamba we have a future, tutafika mbali.
Okay. Okay. Binafsi yako ulikuwa ukichukuliaje ukikutana na zile comments? By the way, hata ndugu walikuwa wakiingilia kati sana. Yaani wewe binafsi yako ulikuwa unachukuliaje?
Kwa upande mmoja zilikuwa zinanichanganya. Unajua ukishapenda alafu mtu mwingine anakuambia ni kutembea kwako kote umeenda kufa kwa singeli.
Yeah.
Unajua Yeah.
Yeah.
Inakuwa ina ugumu. Kama hivyo maisha yangu huko napoishi umekosa kwa hata na watu wengine, madaktari nini. Ilikuwa ni confuse sana.
Ulikuwa ukikutana na some beats kutoka kwa mpenzi ambaye alikuwa naye before? Ulikuwa ukikutana nazo? Yaani akikutishia pengine, wewe umezingua, kwa nini umenichukulia bwanangu na nini?
Hapana.
Hakuwahi kukucheki?
Yeah, hajawahi. Na mimi mwenyewe sijawahi kumuona, yani hapana, sitaki kuwa mwongo, sijawahi
Na haukuwa ukihofia siku nikikutana naye itakuwaje? Au kwa sababu yule ni Mswahili pia, pengine labda anaweza akanikusanyia kigoma moto nini nikaja kusutwa hapa.
sikuwa na wasiwasi kwa sababu mimi nimemkuta ameshaachana na Dula. Sikuwa sababu ya wao wawili kuachana. Kwa niko very comfortable.
Okay.
Yeah. Na mara nyingi hata tukiwa pamoja namwambiaga Unajua sometimes kama labda unahisi uliingia kimakosa, unaweza ukarudi ulipotoka.
Mm. Mm.
Lakini namuona kabisa ni mtu ambaye hakuingia kimakosa, anapenda kuwa na mimi, kwa hiyo.
Yeah. Mm. Inakuwaje unapokutana na zile comments au maneno maneno kwamba wewe ni chanzo cha kuachana kwa Dulla pamoja na Fia? Yaani mtu anapozungumzia kwamba yule bwana ndo chanzo kabisa cha kuachana na Amini Dulah Makabila na mpenzi wake.
Zinakuwa zinaniumiza kwa sababu zinanitengenezea sifa mbaya.
Mm. Mm.
Nikiwa kama binti, mtu kukuongelea vibaya, umeharibu mahusiano ya mtu, watu ambao walikuwa na malengo mengi, inakuwa sio vizuri.
Mm. Yeah.
Zilikuwa zinaniumiza sana. Yeah.
Una ukaribu gani na Mwijaku? Sometimes hata kwenye ukurasa wake wa Instagram amekuwa akikuposti nini, inaonekana kama mna ukaribu ambao uko.
Alikuwa ananipost anasemaje kabla sijajibu swali lako.
Yaani anakuposti, anakupongeza kwamba ni mwanamke shupavu na nini na nini hivyo. Yeah, so una ukaribu gani na yeye?
Ni rafiki yangu tu wa kawaida.
Ah, okay.
Yeah, naweza nikasema kama kaka nini hivyo.
Sometimes anakushauri pia kwenye mahusiano yako.
Yeah, sometimes nilikuwa na shida namwambia, ananiambia fanya hivi, tunasaidiana.
Mm. Mm. Okay. Ulishawahi kuonga mwanaume na kiasi gani cha pesa au kitu ambacho au kitu gani cha thamani ambacho ulishawahi kumuonga mwanaume?
Vitu vingi sikumbuki.
Cha mwisho.
Cha mwisho.
Mm.
Cha mwisho kwa sababu hata maybe last week nimetoka tena kumpa mtu kitu. Sijajua kama ndo huruka yangu au vipi. Naweza nikasema nina roho ya utoaji. So tu kwamba sisi watu wengine ndo tunaichukulia kwa tofauti kwamba ni kuhonga, lakini mimi nina roho ya utoaji sana.
Okay. Mm. Okay.
Yeah.
Na huyu mtu ambaye ulimpa hicho kitu ni wa kiume wa kike? Bila shaka wa kiume.
Wa kiume.
Unaweza kumtaja?
Jamani, sasa
Unaweza kumtaja?
kwa no, siwezi kumtaja. Itakuwa sio vizuri.
Basi basi. Basi ungetuambia ni kitu gani ambacho ulimpatia?
Okay.
Ni pesa au ni kitu tu cha thamani?
Gari.
Gari.
Yeah.
Yenye thamani gani na gari gani?
Siwezi kutaja sama.
Okay, ni gari gani? Basi sisi tuta calculate juu kwa juu. Gari gani?
Harrier, yeah.
Harrier. Harrier, Philbert. Harrier kwa haraka haraka ina thamani ya kiasi gani?
Milioni 28 30.
Milioni 28 30.
Yeah.
Ah, so ni pesa nyingi sana. Na vipi wewe ulijisikiaje kipindi unatoa hiyo gari? Kwa sababu milioni 28 30 ni pesa nyingi unajua.
Ni kawaida.
Mm.
Ni kawaida kwa sababu ni vitu vya kawaida kwangu.
Okay.
Ni hela ya kawaida tu.
Mm. Au ukikalkulate utajiri wako unaweza kuwa ni yani una kiasi gani cha pesa?
Siwezi kusema.
Eh?
Siwezi kusema.
Mm. Kwa makadirio.
No, siwezi kusema kwa kweli, ila ni vitu vya kawaida. Ndio maana nikakwambia mara kwanza.
Yeah.
Unaweza kuwa una pesa nyingi lakini kama huna roho ya utoaji hauwezi kufanya lolote.
Mm. I see.
Yeah, kwa hiyo ni vitu vya kawaida kwangu kutoa, kumpa mtu.
Mm.
Yeah.
Inasemekana kwamba Devo bwana ana pesa nyingi sana. Devo ni tajiri kwanza. Devo bwana nje bwana kule kama Kariakoo tu. Baada ya yale maneno maneno na kusemekana kwamba una pesa nyingi sana na wewe nje kama Kariakoo, DM yako inasomaje kwa siku? Hususan vingasti. Hususan vingasti inakuwaje? Si unapata usumbufu mkubwa sana.
Yeah, usumbufu umekuwa mkubwa sana sana.
Mm. Kwa siku unaweza kupokea DM ngapi?
Nyingi.
Mm.
Hata nyingine sisomagi. Naomba tu mnisamehe.
Kwa sababu mimi nakumbuka since nimekutafuta for interviews, ulichelewa sana kujibu DM yangu.
Yes, yeah. Na naweza nikakuonyesha hata sasa hivi kwenye simu.
Yeah.
Uwaga nafungua messages za muhimu.
Yeah.
Nikiona mtu ameanza na neno la muhimu, labda mambo Devota tunataka tufanye kazi, mambo kuna issue hivi, ndo nazifungua.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo nakuta kuna message nyingi za mapenzi.
Mm.
Mtu akianza tu na neno la ajabu sifungui, yani sipotezi muda, napita tu.
Yeah.
Kwa hiyo ni nyingi sana.
Unapita unamweka kushoto. Okay, umewahi kupitia mahusiano mangapi?
Nimepitia mahusiano mengi kwa kweli, sitaki kuwa muongo. Yeah.
Ulishawahi kukutana na mwanaume ambaye umeingia naye kwenye mahusiano akakushauri muende kwa mganga maybe?
Elewa.
Alishawahi kukushauri baby, hata kama ni Dula, sema tu Dula wameweza kuniambia bwana Devo, twende kwa mganga.
Leo nimekuja na Vanguard.
Okay.
Yeah, like na gari nyingi lakini leo nimekuja na Vanguard.
Okay. Nice. Usumbufu kutoka kwa mastaa mbalimbali wa kibongo. Vipi?
Master.
Mastaa wa kibongo, bongo movie, bongo flavor.
Usumbufu ni mkubwa.
Mm.
Unajua ukishakuwa mrembo unatakiwa ukubaliane na matokeo.
Mm. Mm. Ah.
Yeah, kwa hiyo usumbufu ni mkubwa.
Mm.
Imradi najitambua, najua nini nafanya.
Mm.
So hainipi shida.
Mm. Ni star gani wa kibongo ambaye amewahi kukutongoza? Tofauti na ambao uliwahi kuwa naye kwenye mahusiano Lava Lava, tofauti na Dulla Makabila.
Naanzaje kusema jamani?
Mm. So hakuna. Mm.
Wapo wengi sana.
Mm.
Wengi sana.
Wengi. Huwezi kuwa mention.
Yeah, so vizuri, wapo wengi sana.
Na ulishawahi kutamani kuingia kwenye mahusiano na Diamond Platnumz?
Hapana.
Serious?
Yeah.
Ah, hapana bana, wanawake wengi bwana wanatamani sana kuingia kwenye mahusiano na yule. Si anawapaga nini yule jamaa?
Mi hapana, sijawahi.
Hujafikiria kabisa au unamuogopa Dula?
Amna.
Au unaogopa kutimbwile la Tanasha?
Hapana.
Kweli?
Sijawahi. Unajua kuna mtu mwingine ukimwona unasema huyu ingekuwa sina mtu labda, lakini sijawahi kufikiria hivyo.
Mm. Mm. Kuna teams nyingi nyingi, kuna team Wema Sepetu, kuna team Tanasha, kuna team Zari the Boss Lady, kuna team Hamisa, ziko nyingi of course. Vipi unapokutana na changamoto za kukushambulia wewe?
Nakabiliana nazo na maneno yapo, kwa sababu ukishaingia kwenye hiyo sekta ya kujulikana lazima kuwe kuna maneno mengi, kuwe kuna vitu vingi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ni wewe tu mwenyewe kukaza roho na kujitambua nini unataka.
Mm.
Kwa mfano kama last week kuna mtu alinitext kuhusu Dula.
Mm. Mm.
Yaani ilikuwa imebaki kidogo tu tugombane kwamba Dula yupo saruni sasa hivi anafanya hivi, anaongea hivi kuhusu wewe hivi.
Yeah.
Tumemwona yuko na mtu fulani fulani. Unajua naweza nikasema kama it's my first time kuwa katika hii hali.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nilipanic. Baadaye akaja tukaongea, nikaelewa kwamba kumbe sasa hivi nitafuatwa na vitu vingi, kutakuwa kuna maneno mengi, so I have to be strong.
Mm. Mm.
Maneno yako mengi, kuna timu siwezi kuzisema, watu wanajiunga, wanakutukana kabisa, wanakutumia message kabisa.
Mm. Mm. Okay. Katika hizo timu ambazo nimekutajia, timu gani ambayo ukiambiwa ujiunge nayo chap chap, ulizi mara mbili yani unaingia kwenye timu kati ya hizo ambazo nimekutajia?
Siwezi kutaja. Alafu sina timu. Mimi nawapenda wote.
No, yes, I know hauna timu bwana. Lakini Devo, kati ya timu Hamisa, timu Zari, timu Tanasha, timu Wema Sepetu, chagua timu moja ambayo uingie wewe hapo.
Hamna.
Ah.
Hakuna hata moja.
Sio kweli, sio kweli.
Hakuna hata moja inayonivutia.
Serious?
Yeah.
Ah.
Zote za kawaida tunaona.
Okay.
Nothing new.
Hamisa anaimba, alishawahi kuwa kwenye mahusiano na Diamond na wamepata mtoto mmoja. Zari the Boss Lady, I mean Tanasha Donna anaimba na wana mtoto sasa hivi ambaye anaitwa Naseeb Junior. Wewe ni fan wa nani kati ya hao wawili?
Kusema kweli
Mm.
wote wote nawakubali. Ila Tanasha
Mm. Mm.
nafikiri sijui ndo nyimbo yake ya pili sasa hivi, si ndio?
Mm. Mm.
Ya pili ya tatu. Yeah. Nafikiri mwanzo wake ni mzuri.
Okay.
Yeah, ameanza vizuri yani. Lakini wote nakubali ni wasanii wazuri.
No, kuna yule ambaye bwana ni the best kati ya wawili. Kuna mmoja ambaye namkubali sana.
Da.
Be honest, be honest kabisa. Be honest.
Hapana. Yani bado sijafanya uchaguzi kwa sababu wote wanafanya vizuri.
Eh.
Bado sijapata muda wa kufanya uchaguzi. Lakini huwa napenda kumwangalia mtu anaanza vipi.
Mm.
Tanasha anaanza vizuri. Hamisa kashaanza muda, tayari yupo kwenye position nzuri.
Mm.
Lakini Tanasha ameanza vizuri.
Mm.
Hasa wimbo wake wa Lavi Yaani nausikilizaga sana na nini hizi clip zake, kila nikienda tu saluni nikifanya makeup lazima niweke clip ya Lavi.
Okay. Bora ukose bando, bora usipake makeup.
Bora nisipake makeup.
Bora usipake makeup, lakini bando inalo la kutosha.
Yeah.
Na kwa nini?
Kwa sababu mimi sio mwongeaji sana. Kwa hiyo kama nikiwa lonely au nikiwa na watu siwaelewi au nikiwa sina kazi ya kufanya, huwa napenda sana kutumia simu yangu kujifunza, kuangalia vitu mbalimbali. Na sio tu Instagram, no. Yeah, kuna mambo ya YouTube, kupika nini, mablogs hivyo.
Okay. Nice. Nashukuru bana sana Devo. Kitu gani ambacho sijakuuliza ulitamani kusema sema this time kupitia SamMisago TV?
Hehe.
Kanacheka.
Nimesahau. Wewe niambie.
Chochote tu ambacho unatamani kusema. Anyways, ngoja nikuulize kitu kimoja. Ulisha kufikiria au unafikiria kuja kuingia kwenye muziki?
Mimi naimba.
Unaimba?
Yeah.
Na umeshai kutoa nyimbo yako?
Yes, na nyimbo 3.
Na video kabisa.
Kabisa, hilo tutaliongelea siku nyingine. Sema nilistop kwa sababu nilikuwa nje, mambo mengi nini hivyo.
Okay.
Lakini maybe one day nitakuja kurudi tena.
Okay.
Sijajua ni lini. Yeah.
Nice. So chochote ambacho sijakuuliza?
Hujaniuliza kama nampenda Dula au la.
Sijakuuliza hilo?
Yeah, hujaniuliza. Eti kaniuliza.
Okay, basi tuambie.
Nampenda sana.
Sana.
Ndio mwanaume wa maisha yangu.
Wacha. Toba. Dula bwana, salamu zako hizi bwana kutoka kwa Devo. Devo anakupenda kinyama. Yaani haelewi kitu kwako.
Sijui ameniloga, nyesi mnasema anapenda hayo mambo. Basi kama ameniloga mimi, wala nimepokea.
Dula, umempa nini? Bana, asante sana kwa time yako Devo. Yeah.
Asante, asante sana, nashukuru.